Kupepeta yangu nenga
Mwikome.
Kama nenga ya kupepeta.
Sasa hivi kumekuwa na mambo mengi ambayo tunapitia. Vipi wewe unaendeleaje baada ya yote haya?
Mimi niko sawa, ila changamoto ni nyingi sana. Kwanza kwa kipindi hiki napambana na mambo mengi mno, muda mwingine nakosa paka amani.
Lakini pia mkuu, nimejaribu kumtafuta Mateso kila mahali na sijampata, na leo ukiangalia ni siku ya pili hajaonekana kabisa.
Ila Mateso namwamini na anajiamini pia, na moyo wangu haunipi changamoto yoyote kwamba amepotea au kuna baya limemkuta. Mimi na imani atarudi.
Natumaini arudi haraka ili tuweze kuyamaliza yote yanayoendelea kwenye hichi kijiji.
Ni kweli, lakini hapa kijijini huu ugeni ambao umekuja unaniumiza sana akili. Yaani muda mwingine nakosa amani kabisa, tena nakosa mpaka usingizi. Yaani ana changamoto sana upande wangu.
Lakini mkuu, wewe una nguvu kwenye hichi kijiji chote, hakuna anayekuweza. Nina uhakika hata huyu mgeni tukiungana kwa pamoja tunaweza kumuondoa.
Yaani napendaga hapo tu unaponipaga moyo wa nani wa amani yani. Yaani unanipa moyo. Na katika hili, na ndio maana hata mwanzo nilikuahidi kwamba nitakupa cheo, kwa sababu ni mtu ambaye unampa mtu moyo na kumtia nguvu.
Na nikuahidi nitahakikisha napambana kwa hali na mali, kwa vyovyote vile turudishe amani na furaha tuliyokuwa nayo kabla.
Mimi labda niseme tu nashukuru kwa hilo. Na katika hili sio mimi peke yangu, maana mimi bila nyinyi si kitu. Kwa hiyo nawategemeeni sana na ninawaamini. Na kingine, naomba muwe makini katika haya, lakini pia mjitahidi kumtafuta Mateso, kwa sababu nyinyi ndio nawaamini, mnipe majibu ya kuridhisha.
Sawa mkuu. Usijali, niachie mimi hilo.
Wakala! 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 Ah! Haiwezekani. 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 Lazima nitalipa kisasi katika hili. Wakala, na kuahidi lazima nilipe kisasi. Naenda kulipiza kisasi. Niko hapa kwa ajili yako, lazima nilipe kisasi. Haiwezekani.
Na sasa nimekuja rasmi kufanya kazi yangu. Mlikuwa mnasumbua sana kwenye hichi kijiji. Na mimi ndio kiboko ya wachawi makuduti. Leo ndio imefikia hatima yako ya kuja mimi hapa kufanya kazi yangu. Nadhani nilikwambia wewe kijana mdogo sana, hauwezi mapambano na mimi.